Well, watch me now. Ho, ho, ho. Come on. Do you want me to do it? Well, watch me now.
We forward in this generation triumphantly. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever have, redemption songs,
Jamani, The Avenue ndio imeanza hivi taratibu. Sasa muziki umesikia una Bob Marley. Unajua Bob Marley na Mwalimu Nyerere washakutana Zimbabwe na Mwalimu Nyerere hakutaka kumpatia Bob Marley mkono. Hizi kwa kama stress mtaani nisikia, lakini baadaye nikamuuliza mwalimu, mtoto wa Mwalimu Nyerere Madaraka, kwamba hivi ni kweli kwamba Bob Marley kutana na Mwalimu Nyerere Zimbabwe? Akaambia ni kweli. Jamani, sasa hivi tunasherehekea siku ya Mwalimu Nyerere Tanzania nzima na pia Africa na dunia nzima, kwa sababu Mwalimu sio kiongozi tu wa Tanzania bali hata nchi zingine nyingi wanamfahamu sana Africa na dunia nzima. Sasa hivi tumwangalie Mwalimu sio tu kama mwanasiasa bali kama kijana ambaye pia alipata changamoto nyingi sana kati anakuwa, amekuwa Butiama mambo mbalimbali, lakini si kama vijana wengi ambao hata kati Mwalimu wanaongoza hawakuwepo, wamezaliwa. Wengine ambao sasa mnaangalia hata mkwepo. Lakini je, hii jina Mwalimu Nyerere inakuwaje kwamba liendelee kuwa kwa vijana wamuelewe? Ni kwamba legacy yake iendelee kuwepo na hamna njia nzuri ya kuendeleza jina la Mwalimu Nyerere zaidi ya sanaa. Na kuna mtu ambaye anafanya hivyo sasa hivi Tanzania, ambao kwa kipindi kirefu amekuwa mwigizaji ambao anaigiza sanaa, anaigiza kama mwalimu mpaka sauti yake, mpaka kuna wakati aenda Butiama kuigiza filamu yake ambayo ni mpya, mpaka Mama Maria mwenyewe chozi lilimtoka. Unataka kujua ni kwa nani? Usiondoke, angalia The Avenue.
The food is out of the jiko. Nani kachukua chakula? The food is out of the jiko. Nani kachukua chakula? The food is out of the jiko. Nani kachukua chakula? The food is out of the jiko. Nani kachukua chakula? Fisadi man ameteka bigger piece. Mr. Bongo Money hata little bit. Fisadi man ameteka bigger piece. Mr. Bongo Money hata little bit. The food is out of the jiko. Nani kachukua chakula? The food is out of the jiko. Nani kachukua chakula? Eh eh. The food is out of the jiko. Nani kachukua chakula? Bongo money get thinner and thinner every day. Fisadi money gets fatter and fatter every day. The food is out, the food is out of the jiko. Nani kachukua chakula?
these songs of freedom. 'Cause all I ever have, redemption songs, redemption songs. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop the time.
Leo nipo na msanii Steve Nyerere. Kaka, karibu.
Asante brother.
Kaka, Steve Nyerere ni jina lako au ni jina la La sanaa.
Hapana, mi naitwa Steven Mengere.
Mengi. Ah, ani mule mule.
Steven Mengere.
Okay.
Sasa hili jina la Steven Nyerere, Watanzania wenyewe wakiona kitu nakipatia, basi wana jina lao wanatakiwa kukupa. Ndio waliponipa zawadi ya Steven Nyerere.
Ai kaka bwana, wewe na mwalimu mnafanana. Serious mpaka vichwa vyenu vilivyokaa nini? Hivi ni una ndugu ndugu wote huko Mbeya?
Hapana, ni family friend. Nipo karibu na kina Makongoro, nipo karibu na mama, nipo karibu na kina Julius Makongoro, yani familia ipo karibu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wananipa sapoti kubwa. Na Nyerere, hii nickname yangu hapa naichukua Steve Nyerere, imenifanya niheshimike hata kwa viongozi wa nchi kwamba Steve Nyerere huyu, Steve Nyerere huyu. Kwa hiyo imekuwa kidogo imenijenga kwa na mimi kuelekea kuwa mwanasiasa.
Umechomekea lakini poa. Ni hivi. Kwa nini uliamua kuwa mchekeshaji?
Hayo ni mambo ya Mungu. Hayo anayotoa kipaji ni Mungu. Jambazi amepewa na Mungu. Vipaji hivyo. Au sio bwana, huwezi kwenda kuiba bila kuwa na kipaji. Umeshanielewa bwana? Wewe hapo Anganile umepewa na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Umeshanielewa. Mfanya biashara amepewa na Mungu. Kila mtu kapewa section yake.
Sasa kwa nini ukaamua kumuigiza Mwalimu Nyerere?
Ni mtu ambaye alikuwa ananivutia, ni mtu ambaye alikuwa ananivutia, alafu nilivyo guess siku ya kwanza kufanya kitu fulani cha mwalimu nikiwa primary, shule za msingi Tabora. Zamani kulikuwa kuna kitu kinaitwa Umitashumta kama unakumbuka.
Ndio.
Ile Umitashumta ilikuwa inakutanisha mikoa yote, tunafanya kuchagua wenye vipaji, football bora, na ile nadhani ilikuwa inajenga mahusiano mazuri kati ya wanafunzi wa mkoa kwa mkoa kwa mkoa kutafuta vipaji. Sasa mimi nilikuwa nikisimama nikiongea kama Mwalimu Nyerere, basi mpaka walimu wote wanasimama na kunipigia makofi wakiappreciate. Kwa hiyo mimi
Hivi mwalimu aisha kukuona wakati unamuigiza?
hapana,
Kwa bahati mbaya hajakuona.
kwa bahati mbaya hajawahi kuniona.
Lakini Mama Maria anasemaje akiona wewe unavyomuigiza baba taifa?
Nilimshukuru ya kwanza aliambiwa na bodyguard wake kwamba kuna kijana anaitwa Steven Nyerere. Akasema Steven, yupi yule anayemuigiza mume wangu? Nikamwambia yeye ndo huyo. Akasema okay, basi mwambie ni kesho aje saa 4. Wakati nilikuwa Butiama nikiwa nimeenda kutayarisha movie yangu inaitwa Mwalimu Nyerere. Nilipofika kesho saa 4 akanipokea vizuri, nikapikiwa chai pale nyumbani, nikawa kama mtoto wa nyumbani. Akaniambia wewe ni mtoto wa hapa kwangu.
Ilikuwaje mpaka Mama Maria chozi likamtoka alivyokuona wewe?
Kilichotokea pale Mama Maria alichokifurahisha, nilichomfurahisha kwamba nilijenga uhusika, nilivaa pale kaunda suti, nilivyofika nikawa nimeweka zile nywele, nikawa nani, Nyerere, nikamwambia baba, hebu nifanyie kidogo kama Nyerere. Nifanyie Nyerere akizungumzia wakina mama. Na mimi siku sita nikamfanyia
Hebu ulifanyaje Mama Maria?
nikasema wanawake wana nguvu sana. Wanawake wana nguvu, na nguvu ya kwanza ya mwanamke ni pale anaponuna. Mwanamke akinuna hapakaliki. Ndani parefu. Sasa mwanamke amenuna ndani panakuwa usiku mrefu. Anasema huyu kanuna huyu. Wewe utajipitisha pitisha atakuwa kanuna tu. Sasa nyinyi mnacheka, lakini wakina mama, mama zetu hao wametuzaa, watafanya ukorofi wote, lakini lazima tuwaheshimu hawa.
Pale nimuone vizuri. Nasikia nimeambiwa, alafu hiyo ndio anasema basi nikalia hapa hivi nimuone vizuri.
Kiendeleze chama. Mkiyumba kitakuwa kina mitikisiko. Na chama kikitikisika mtaua hawa maskini hao. Kuna wakina mama wengi tu maskini ya Mungu maskini.
Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever have, redemption songs, redemption songs, redemption songs.
Je, ule ucheshi ambao upo nao pia upo unaonyesha kwenye familia?
Alikuwa nao wakati wote, wakati wote alikuwa ni mtu mcheshi. Na alikuwa anapenda sana kutumia mifano mbalimbali hivyo hivyo. Alikuwa ni mtu mcheshi kwa kweli, akiwa katika, kama unavyomsikia kwenye hotuba zake na upande wa familia hivyo hivyo.
Ulijifunza kuigiza kama mwalimu au ilikuja tu automatically?
Na mimi nasema naye ni Mungu. Mimi kila kitu huwa namwamini Mungu.
Make mkaka ni mule mule yani kabisa yani.
Namwamini Mungu. Kila jambo analokupa ni Mwenyezi Mungu. Usijione wewe ukapata pesa ukasema mipango yangu imekamilika, mimi nimeweza kufanya mipango 1 2 3 4 5. Hapana, mshukuru Mwenyezi Mungu. Sema Baba umenipa na kushukuru familia imeenda. Yes.
Kabla kuongea kuhusu filamu ambayo umeigiza ya Mwalimu, ambayo mwenyewe nimeangalia kweli nivutiwa nayo na kiwango kikubwa cha uigizaji pale.
Yeah.
Lakini unafikiri sasa hivi vijana wanamuelewa Mwalimu hapo ni mtu aina gani? Au wameshamsahau?
Safi. Nakushukuru sana Anganile kwa hili. Anganile, mimi nadhani kwanza nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Jakaya Mrisho Kikwete. Kikwete alichokifanya ni kusisitiza Watanzania pamoja na mawaziri na viongozi mbalimbali wa nchi hii watambue umuhimu wa sanaa. Sasa walipoanza kutambua kuonyesha Mheshimiwa Rais anapenda sanaa, na kuna watu wakajitokeza nao kuipenda ile sanaa. Sasa tukawa rahisi kufanya kazi hata kupata sponsor wa kuweza kufanya. Maana zamani ilikuwa unajua kusema msanii huyu Anganile nani? Msanii muhuni. Tayari neno muhuni linaendana na msanii.
Na kweli kweli kabisa.
Sijui umenielewa. Sasa baada ya kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais naye kagundua huyu msanii sio muhuni, na viongozi wenzake pamoja na watajua huyu msanii ni mwelimishaji jamii. Ndio ilivyotujengea vile. Lakini kuna vizazi sasa hivi vinazaliwa vinapotea. Sasa Steve Nyerere alichokifanya yeye na kushukuru Anganile kwa kunipa hili nafasi ni kwamba Steve Nyerere nikasema kwamba nisiache hii sanaa ya Mwalimu. Umeshanielewa? Nisimame nayo kidete. Na kati nasimama nayo kidete, sina hata sponsor. Si serikali, si nani, lakini nilisimama Steve kama Steve.
Na mimi nakumbuka ndio.
Yes. Nikasimama Steve kama Steve, nikatengeneza movie ya Mwalimu Nyerere. Watanzania wakaipokea kweli kweli. Kila nikifika mitaani, kuna wakati mwingine nilienda Singida pale na Mohamed Gulam Dewji, mbunge wa Singida pale.
Ndio.
Watu wanalia, wanatamani wanishike. Kwa hiyo audience ya watu wanavolia, wengine wanatamani kunishika, wengine sasa tuongelee kama Nyerere, wanalia. Inamaanisha kwamba ujumbe wangu umefika. Sasa kwa nchi zingine zenye maendeleo ambazo zinajua nini maana ya msanii, ni kwamba wana uwezo wa kutufanya sisi tukafikisha ujumbe kwa njia mbalimbali za kuwaelimisha Watanzania. Mimi nafikisha ujumbe leo kwa kutumia sauti ya Nyerere kuelimisha amani. Hii nchi bila amani, Anganile, hatuwezi kufika.
Kweli kabisa.
Ili tupige hatua, ili tuweze kutembea tukiringa, ili Mtanzania atabasamu, number one ni amani ya nchi. Sasa kuna watu wanakuja katika nchi hii wanaweza wakafanya wenyewe labda wakataka maslahi ya kwao binafsi. Umeshanielewa? Ili waweze kuipoteza amani, lakini wenyewe wakawa na maslahi yao binafsi. Sasa mimi kama Steven Nyerere, ukichukulia ile Nyerere, unafanyaje ili kuwaambia Watanzania huko tunapokwenda sipo? Ni kutumia sauti ya Mwalimu ambayo hata aliyekuwa chooni utamsikia niongeze sauti.
Mradi asikie tu ujumbe wako.
Ujumbe ukawa umefanyaje? Umefika. Kwa hiyo mimi naomba kwamba serikali isisite kututumia wasanii. Sio lazima awe Steve Nyerere. Wasanii ambao tunaona kabisa tumegawanyika wasanii katika hatua mbili. Kuna wasanii wengine huwezi ukamtumia kwa jamii kwa sababu ya mambo yake tu, umeshanioa ya uchafu wake.
Ya, kweli kabisa.
Lakini kuna wasanii mimi nasema wapo ambao wanaweza ukawasimamisha na jamii ikawasikiliza. Hawa tuwatumie kwenye mabango, tuwatumie kwenye mimi naishukuru na washukuru, tumeshaanza kutumika kwenye mabango, nadhani umetuona Anganile.
Kabisa kaka. Unauza eh?
Tuwashukuru serikali nayo iweze kututumia. Umenielewa? Chaguzi zinakuja huko, chaguzi zitakuja huko mwakani. Sasa hivi tumeanza fugufugu ya udini. Zamani Anganile, wewe umezaliwa wewe unamheshimu Muislamu, unamheshimu Mkristo.
Kabisa. Kabisa. Huu ujumbe unavyowafikishia vijana, wanakuelewa au wanapenda tu unavyosema na sauti ya Mwalimu? Wanakuelewa kweli?
Kuna vijana ambao mimi wananielewa. Kwa mfano nishapata mialiko ya vyuo vikuu, kule ndio kwenye mchanganyiko wa watu wenye akili tofauti. Nishahutubia uwanja wa Taifa Mechi hizi za Simba sijui na Yanga, Simba na Zamalek, Yanga na Zamalek, Yanga sijui na nani. Sasa ukisimama katika uwanja kama ule ukaongea kama mwalimu, waka down. Nyamaza kimya, tumsikilize huyu mtoto, inamaanisha nafikisha ujumbe kupitia njia sanaa aliyonipa Mwenyezi Mungu.
Ujumbe.
My hand was made strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation triumphantly. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever have, redemption songs, redemption songs.
Kuna hatua mbalimbali ambazo tunaweza tukafikisha ujumbe. Kwa mfano sasa hivi. Sasa hivi tuna matatizo mengi nchi hii, Anganile. Tuna matatizo mengi sana nchi hii ambayo yanayotakiwa kuyatatua ni nani? Jukumu la wewe kwanza kijana na kila Mtanzania.
Kila Mtanzania.
Lakini hususan ukisema kila Mtanzania tunasema vijana kwanza tunashikana kwa sababu ndio wenye nguvu na wenye maamuzi na ndio wepesi wa kudanganywa. Sasa Watanzania lazima sisi kama vijana tuseme hapana, nchi yetu tunataka iwe ya amani. Kwa sababu sisi nchi yetu ni mfano bora East Africa, katika nchi zote za Africa. Mimi nimetembea tembea kidogo katika nchi zote za Africa, sisi ndio mfano bora kwa sababu hatuna ya amani yetu.
Sababu ya amani yetu.
Na ukienda Ulaya ukisema Anganile from wapi? Tanzania, the best.
Sasa kaka, unafikiri mwalimu leo angekuwepo, vijana wa sasa hivi angezungumziaje jinsi unavyoona vijana sisi tulivyo?
Vijana wa Tanzania wanavurugwa. Lakini cha kwanza wanachovurugwa ni kwa sababu kwanza hawana ajira. Hawana pa kukimbilia hawa vijana. Wamekaa vijiweni, wanajifunza mambo ya ajabu ajabu. Kwa sababu sasa hivi nafasi hata nafasi za kazi. Zamani tulikuwa tunatoa nafasi za mgambo. Tunachukua kila kata, tunachukua watu 180, watu 80, watu kila kata. Lakini sasa hivi zile nafasi sasa wanaanza kupeana watu wajinga wajinga tu wanaanza kupeana, wanasema mtoto wa baba mdogo yuko wapi, yuko wapi. Sasa watu wanakaa kijiweni wana discuss vitu vya kipumbavu. Kijana wa Kitanzania anaweza akajadili jambo la msingi kabisa kabisa na watu wakamchukulia mpuuzi. Lakini kijana wa Kitanzania ana haki ya kulinda nchi yake. Na serikali katika mawazo, wazo la kwanza kabisa lazima wamjali. Kwanza tunawajali wazee. Wazee wetu. Pili tunajali wakina mama. Bila mama huwezi kupiga hatua, bila mama hujazaliwa, bila mama huwezi kulia ng'aa. Lakini tatu lazima tuwajali vijana wetu, Anganile.
Ndio. Kaka, sasa umeanza kuigiza kwenye stage sehemu mbalimbali, mwisho ukatoa filamu.
Yeah. Yes.
Kwa nini ukaamua kwamba ni muhimu kutoa filamu ya mwalimu? Kwa nini?
Meseji yangu nataka ifike. Na meseji haiwezi kufika kwenye stage tu. Kwenye stage usiku wanakuja walevi na wale wasiokunywa, na wale wanaopenda kulala mapema, na wale watoto wadogo. Kwa sababu cha kwanza kabisa mwalimu alisema ujamaa tuwe nao. Lakini pili mwalimu alituhimizia kwamba sisi sote ni ndugu. Sasa mwalimu leo hii tunamkumbuka mpaka zifike tarehe za kumkumbuka. Lakini je, maadili aliyotufundisha mwalimu tuko nayo? Je, viongozi wa sasa hivi wana maadili? Kwa sababu sasa hivi tumeona mpaka waheshimiwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Tumeona yote hiyo ni kukosa maadili. Tunawafundisha nini hawa watoto wadogo ambao wanazaliwa leo? Ukiona baba na mama wanapigana mbele za watoto wako, kesho usiwaamue watoto wako wakipigana mbele ya baba na mama. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo tunataka kusema kwamba mimi ninachokifanya kuambia vijana wenzangu wenye umri wangu, umeshanielewa, na hawa ambao wako chini ya umri wangu, kuna mtu anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tusimsahau. Huyu ni dhana kamili, ni sauti ya Africa, ni mtu ambaye alipendwa na kila mtu, hakubagua rangi. Lakini kama sisi alisema, jamani, sisi wote ni ndugu. Mimi naangalia sasa hivi tunaanza kuka angalia kabila gani
Pabaya kabisa unapoelekea huko.
tunapoelekea ni pabaya, ambayo haitusaidii, haituingizii sisi katika nchi ambayo yenye miradi ambayo tunaweza tukajivunia miradi yetu ni Tanzania. Na angalia tu cha kukwambia kwamba mimi sio hiyo tu Mwalimu Nyerere. Nimeact movie ya kwanza inaitwa Mr. President.
ilikuwa inamhusu Jakaya Mrisho Kikwete.
Ndio, ndio. Ndio.
Nimeact movie inaitwa Mwalimu Nyerere, na sasa hivi niko kwenye maandalizi ya movie inaitwa Goodbye Mr. President.
Okay.
Na nina movie nyingine ambayo nitaitoa Mwenyezi Mungu akitufikisha, nitataka kuitoa iitwe Mwalimu na Hatua Zake. Mwalimu na Hatua Zake nayo nitaitoa. Mwalimu na Hatua Zake itasema mambo mengi, nitajadili mambo mengi.
Na kwenye hii filamu umeonyesha Mwalimu kwa upande gani hasa? Kama baba, kama kiongozi au kama mwanasiasa?
Katika hii filamu yangu kama ukiangalia, nimejenga kwamba Mwalimu alikuwa na watoto na hakutaka kuwachukua watoto wake kuwabeza katika madaraka, na alikuwa na nguvu hiyo, na hamna Mtanzania ambaye angebisha kwamba leo Madaraka utakuwa waziri wa fedha, leo Makongoro utakuwa waziri wa mawasiliano, leo mwanangu yule wa kike nani huyu Rozi utakuwa waziri wa uchukuzi. Ungebisha? Ndio Mwalimu kasema. Lakini Mwalimu alisema hapana, hii sio mali yangu, hii sina mkataba nayo, hii nimechaguliwa na Watanzania, hii ni dhamana ya Watanzania, na kuachia Anganile uchague kitu ambacho wewe unakipenda na unaona hiki kitawasaidia Watanzania. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo sisi kama vijana lazima tujifunze. Sisi ni muhimili Anganile, sisi ni baba, sisi ni mama, sisi ndio wa kuwalinda wazee wetu, sisi ndio wa kuwalinda mama zetu.
Kweli kabisa.
Sisi tukivuruga nchi tumevuruga sisi wenyewe. Na ubaya Anganile, mimi nasoma soma vitabu,
Mm.
moto ukiuwasha ni vyepesi sana. So unachukua kiberiti tu na mafuta, unafanya pa, utawaka ule moto. Lakini ukitaka kuuzima utatumia nguvu nyingi sana. Sijui unaelewa ninavyomaanisha.
Naelewa kabisa.
Yes. Utauzima huku utadondokea kule. Utaenda kuzima kule utaambiwa uko jikoni. Utazima jikoni utaambiwa ushafika chumbani. Utazima chumba mpaka uje uzime wote, tayari nyumba nzima isha
Athari inakuwa ni kubwa zaidi jinsi unategemea.
ni kubwa zaidi. Sasa kwa nini nyumba iungue na kati kuna vitu vya kuzimia ule moto? Na vitu vya kuzimia ule moto ni sisi vijana.
Oh, Africa unite. 'Cause the children wanna come home, yeah, yeah. Africa unite. 'Cause we're moving right out of Babylon. And we're grooving to our father's land. Yeah.
Sasa Steve, kazi yako ni muhimu sana na nadhani mpasa ikaino wanaitambua.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Je, hauoni kwamba uko peke yako, kuna wengine ambao labda hawakusupport, yani hamna wasanii wengine ambao wanaongea vitu serious? Maana siku hizi movie ya 80% ni mapenzi. Unahisi kwamba ni wewe uko peke yako, kuna baadhi ya vijana ambao wenyewe wanatokea wasanii ambao japo wanafanya sanaa lakini wanaongea vitu serious?
Asante ndugu yangu Anganile. Anga, nataka nikwambie kitu kimoja. Wenzetu Nigeria wameweza kuvuka mipaka ya industry ya movie. Hawakutegemea mapenzi peke yake. Wameweza kutengeneza movie za kichifu. Ile ni kudumisha koo zao.
Sana sana sana.
Sisi hapa huwezi kutengeneza movie ya Kingoni. Huwezi ukatengeneza movie ya Kikwere. Huwezi ukatengeneza movie ya Kihehe. Huwezi kutengeneza movie ya Kidani. Ukisema nini unasema sokoni haiuziki. Sokoni wanaonunua wakina nani?
Mm.
Wananchi. Sawa, hawa wananchi tumewazoesha nini? Vimini.
Mm.
Kwa sisi wenyewe ndo tumewajenga tabia mbaya wananchi. Lakini si wananchi wote. Tusiwatilie dhambi. Mbona mimi nimetengeneza Mwalimu Nyerere imeuza? Mbona mimi nimetengeneza Mr. President imeuza? Mbona mimi natengeneza movie inaitwa Serious Comedy kama anazotengeneza JB? Hutaki sana mapenzi.
Baada ya kufanya filamu, uliweza kumuonesha Mama Maria au hata mtoto wake, watoto wake?
Ya
Mm.
niliitwa na Mama Maria Nyerere hapa Msasani na nikapeleka ile movie nikiwa na wasanii wenzangu, nikiwa na Bwana Masanja, Jacobo Steven, wakina wengi, wakina Maya, wengi wasanii wengi walinisapoti kwenda kumpa Mama Maria.
Mm.
Mama Maria alichosema akasema, na imani kama serikali ikimwangalia Steven upya, hii ni product mpya ambayo watoto wanaozaliwa, unajua kuna watoto wadogo wanasema, baba huyu tumemwona kwenye TV, huyu nani?
Mm.
Baba atamwambia huyu anaitwa Steve Nyerere. Nyerere nani? Ndio story inapoanza.
Hapo ndio uzuri wa sanaa kweli.
Ya, ndio uzuri wa sanaa.
Sasa hivi ni zaidi ya miaka 10 tokea Mwalimu afariki. Unafikiri kama vijana tumwenzeje Mwalimu?
Tumuenzi kwa matendo aliyoyafanya. Tumuenzi kwa mbio za mwenge.
Bado naamini mbio za mwenge zina umuhimu.
Zina umuhimu. Mimi naamini mbio za mwenge zina umuhimu. Mbio za mwenge zinakutanisha. Tunakutana jamii mbalimbali na kujenga, kushangilia mwenge wetu wa uhuru. Ya vile vitu ambavyo Mwalimu alivigusia tuviheshimu. Utalii wa nchi yetu ambao ndio unatupatia marketing ya nchi yetu tuheshimu. Madini ya nchi yetu ambao unatupatia marketing ya nchi yetu tuheshimu. Vitu vya msingi hususan elimu. Tuna changamoto kubwa kwenye elimu. Mwalimu alisisitiza elimu ya nchi yetu ya mtoto mdogo. Tuheshimu. Sasa hivi watoto wadogo wa kike wanabakwa. Haki iko wapi? Tuheshimu miko ya nchi. Tuheshimu na Watanzania wenyewe wana haki, kila Mtanzania kumheshimu mwenzake Anganile. Kila Mtanzania kujua taifa la Tanzania leo likifanya paa, hakuna Mtanzania.
Kweli kabisa.
Tutawachosha wakina mama na wazee wetu ambao hawawezi kukimbia kilomita 80 mpaka 70. Kwa hiyo hili jambo hili sio la kuwaacha kwamba tukasema tu Rais Kikwete ndo aliongelee, tukasema tu bwana kuna wabunge ndo aliongelee, tukasema waziri mkuu hili jambo la Pinda aliongelee, tukasema hili jambo la makamo, hili gari la jaji mkuu. Hili ni jambo la kila Mtanzania anapaswa limguse.
Una malengo ya kuingia kwenye siasa labda?
Malengo ya kuingia kwenye siasa yapo, lakini kiporo.
Ukwendi kiporo.
Tutaongea siku nyingine nikija kamili, maana uchelewe kuparalyze ukataja mapema. Ukisema mapema uchelewe ukaparalyze ukaambia bwana alisema anataka ubunge huyu jimbo fulani, sasa umeona shughuli yake huyu Anganile kamponza huyu bwana, ameparalyze bwana. Sasa haya mambo mengine yako jikoni, chungu kinaanza taratibu, lakini
Kweli kabisa. Lakini nadhani kama una uwezo huo na unafikiri kwamba ni wajibu wako kutumikia nchi yako, sio kitu kibaya sana.
sawa Anganile.
Kaka, shukrani sana kwa kuja. Nashukuru sana.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana ndugu.
Jana tulikuwa tunaongea na Steve Nyerere. Siku ya leo tunakumbuka siku ya kumuenzi Mwalimu Nyerere, ni kwamba nikaamua ni vizuri sana kumleta msanii ambaye unajua kwa vijana ni kitu kigumu sana kumkumbuka Mwalimu Nyerere kama itakuwa tu ni baadhi ya hotuba zake, lakini kupitia sanaa kuna uwezo mkubwa sana kuweza vijana kuwakumbusha kwamba Mwalimu Nyerere ni mtu aina gani, kwa ni kiongozi aina gani. Na Steve Nyerere kajaribu sana kufanya hivyo kwa upande wake yeye. Sisi vijana ndio nguvu kazi yenyewe ya kuweza kufika kote tunapotaka kufika. Na Mwalimu alisema kwamba yeye kwenye kizazi chake uweze kufanikiwa kupata uhuru wa kisiasa, lakini sisi kizazi chetu tuna kazi ya ziada. Kwa hiyo mimi na wewe tuna kazi nyingi sana. Najua kuna mambo mengi ambayo tunafanya ambayo kila mtu ana malengo yake. Kwa hiyo hapo hapo ulipo, sio lazima tu wote tuwe wanasiasa, sio lazima wote tuwe wasanii, lakini kazi unayoifanya wewe ni muhimu sana kuweza kuendeleza nchi yako. Na Mwalimu alisema hivi, yeye ashakuulizwa, wewe unataka Mwalimu unataka watu wakumbukaje? Akasema kwamba hivi, yeye anataka akumbuke kwamba ni mtu kiongozi ambaye alifanya kadri ya uwezo wake, japo kwa changamoto nyingi sana, lakini kadri ya uwezo wake alifanya ili kuweza kuendeleza nchi yetu. Natumaini wewe hapo ulipo, kwa kadri ya uwezo wako unafanya ili kuweza kuendeleza nchi yetu. Shukrani sana kwa maoni yako kwenye WhatsApp, Twitter, Facebook. As always, naitwa Anganile, Ngupanga The Avenue. Kwako wewe, peace and love, amani kwako wewe wote mnaangalia sasa hivi. Mpaka next time, I'm out.
Don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be all right. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be all right. Rise up this.
Ukiwa huku juu unaona mandhari ya nchi yetu na uzuri wa nchi yetu Tanzania, na jinsi tunavyoona inavyopendeza. Nchi haikuwa huru na tulikuwa tuko na utawala wa kikoloni, lakini kijana mmoja alitokea kijiji cha Butiama aliweza kupigania nchi hii na ikapata uhuru akiwa na wenzake of course. Sasa kizazi kipya hichi hapa, wengi hatujui historia ya kijana huyu. Wengi tumeona hotuba zake kwenye TV na tumesikia hotuba zake kwenye redio, lakini hatujamjua sana sana maisha ya kijana huyu tokea alipozaliwa mpaka alipofikia hapo.
Mambo ambayo amepitia, matatizo, changamoto katika maisha yake mpaka akaja kuokoa nchi yetu hapa na tukapata uhuru.